Waheshimiwa viongozi wote mlioko pamoja nasi, wapendwa sana wananchi wa Hanang', kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama, na tumefika hapa pamoja na mkuu wa msafara Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama, kuungana na uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na waheshimiwa wabunge, kuwapa pole sana kwa majanga haya ambayo yamewapata na masikitiko makubwa ya kuondokewa na wapendwa wetu ambao wamepata vifo kwa sababu ya majanga haya ya mvua na mafuriko ambayo yamewapata. Maelekezo yake ya kwanza ilikuwa ni wahi na kujipanga na timu yangu ya TANROADS kuhakikisha barabara ambayo inatoka Singida kwenda Babati tunarudisha mawasiliano ya barabara kwa kushirikiana na TARURA ili mawasiliano ya barabara yawepo ili shughuli za uokoaji kufika maeneo haya ziweze kufanyika. Kwa ni Mheshimiwa Rais baada ya agizo hilo TANROADS kwa kushirikiana na TARURA tukiratibiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, jambo la kwanza ambalo tulifanya ni hilo la kurudisha mawasiliano ya barabara, na ndio maana shughuli za uokoaji zimeweza kuendelea. Lakini wakati huo huo Mheshimiwa Mhandisi Hhayuma mbunge wenu naye alikuwa ananipigia simu kwamba shughuli za uokoaji za serikali haziwezi kufanyika bila kuwepo na mawasiliano ya barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Injinia Hhayuma pamoja na wananchi na tunawapa pole sana. Mheshimiwa mbunge viti maalum mdogo wangu Asia, poleni sana. Lakini kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ametuelekeza tufike hapa mara moja tuweze kuungana na nyinyi, na tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Poleni sana kabisa, hatuna neno kubwa. Yaani tulichokishuhudia hapa, kungekuwa na neno kubwa la pole hapa leo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tungelisema neno hilo. Ni maajabu, tunajikuta tunatokea kwenye uwanja ambao ulikuwa ni kijiji, na tunaambiwa hapa pote palikuwa na nyumba, hapakuwa na mawe, lakini imeonyesha kama ni korongo na bonde ambalo limeota mawe ghafla, tope ambalo limeweza kuingia mpaka mjini. Ndugu zangu, poleni. Mheshimiwa Rais ametuagiza ni lazima tuje na ni lazima tuone nini kifanyike kwa udharura, kwa sababu yakishatokea haya, yako mambo ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi hatua kwa hatua. Ninamshukuru sana mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana kwa kazi nzuri ulioifanya. Na sisi wengine toka usiku tumeingia hapa jana usiku, Mbunge ameliweka vizuri sana hapa. Timu yetu ya TANESCO na REA, ninapoondoka hapa ni kikao sasa, ni namna gani tutarudisha huduma ya umeme maeneo ambayo tunaamini sio hatarishi. Hapa tulipo, Mheshimiwa Rais ameshaleta wataalamu wa miamba, wanaendelea kuutizama huu mlima. Kama tulivyosema mwanzo, hakukuwa na mvua kubwa, na ninyi mmesema kuna watu wameniuma sikio wanasema, lakini mheshimiwa, tulichosikia ni muungurumo kama gari kama treni inafanya nini, inatembea, na baadaye ndo tumekuja kuyaona yaliyotokea. Sasa sijui ni la kweli hilo, sijui. Na huo ndio kama upepo kama gari linatembea. Ninaomba niwahakikishie Mheshimiwa Rais ameshaleta wataalamu wa miamba wako tayari juu kule mlimani.